Ninamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine. Jina langu ni Mchungaji Mwalimu Jontwa Mwaisaka, na ninashukuru sana tena kuwa na mimi siku hii tena ya Alhamisi, kama tulivyoanza pamoja wote katika kipindi hiki cha Siri za Kristo. Siri za Kristo ni kipindi ambacho kinaletwa kwenu na huduma ya Treasure Seekers. Kama nilivyoongea siku ya kwanza, huduma ya Treasure Seekers ni kwa Kiswahili tunaweza tukasema watafuta hazina. Biblia inasema kwamba tafuteni mtapata. Kwa hiyo tukatoa neno pale tafuta, na tukijua kwamba lazima tupate, sababu neno limesema. Na ile hazina inasema ufalme wa Mungu ni kama mtu ambaye aliona hazina imefichika kwenye shamba na akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo, baadaye akaja akanunua lile shamba ili aweze kuifukua ile hazina. Hazina ni zile siri ambazo zimefichika katika Kristo, ndani ya Kristo. Kwa huduma inaitwa Treasure Seekers. Vile vile tunapenda kukwambia kwa machache ya kwamba maono yetu ni kwamba kuwafanya watu wawe mashujaa wa imani, na sio mafundisho ya kawaida tu, lakini ni mafundisho ambayo kukufanya wewe uwe shujaa wa imani. Tunaweza tukasema kwa lugha nyingine majitu. Kwa hiyo tunakufanya uwe jitu la imani. Vile vile katika maono tuna mlima ambao bado tunaufanyia process za mwisho za umiliki, ambao ni mlima ambao utakuwa na huduma za maombi. Unaweza ukaja we mwenyewe ukafurahi kuja na familia yako, ukafurahi kuja na rafiki zako, mkafanya maombi kwa siku moja, siku mbili, siku tatu huko sehemu za Nyegezi. Na vile vile tuna huduma ya maombi ya mchana ambayo inafanyikia pale kwenye jengo la Ndeto Shopping au Ndeto Building. Iko hapa Pamba Road, kuna kona kama unataka kupanda kwenda kanisa la Katoliki. Lakini sisi tuko hapa tunaangaliana na stendi ya daladala ya mabasi ya kwenda hizi daladala za kwenda Buhongwa. Tuko hapa Pamba Road, ni jengo moja jeupe pale inaitwa Ndeto Building. Tuko pale kila siku za Jumatatu na siku ya Alhamisi. Tuna maombi ya mchana pale kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 8:30. Tunakukaribisha sana, ukija pale utafundishwa kama unavyofundishwa, na vile vile tunaomba pamoja na wewe. Huduma yetu tunaamini katika ile tunasema do for yourself ministry. Haukai pale tukikuombea kila siku, bali tunaomba pamoja ili na wewe uweze kujiombea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita tulianza na somo ambalo tunasema zijue falme na mamlaka. Na katika somo la zijue falme na mamlaka katika kipindi hiki cha Siri za Kristo tulijifunza falme mbalimbali, na andiko ambalo tulisimama nalo naweza nikalisoma tena kabla tujaendelea. Andiko ambalo tulisimama nalo ni andiko ambalo ninajua kwa Mkristo unakutana nalo mara kwa mara, lakini ninaamini Mungu anakupa siri, anakufunulia siri nyingine katika andiko hili kwa undani zaidi. Ilikuwa ni Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Nitaomba. Baba Mungu, ninasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Ninakurudishia sifa na utukufu ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa dakika hii tena Bwana, umeweza kutupa muda huu tena kwa ajili ya kujifunza neno lako na kwa ajili Bwana ya kulitangaza neno lako. Tunakushukuru kwa dakika hizi Bwana ya kwamba unazidi kutupa Roho wako wa hekima, maarifa na ufahamu.
Tukiteka kila falme na mamlaka za kishetani, tukizitiisha kwenye miguu yetu. Biblia inasema ya kwamba tumeinuliwa zaidi ya falme na mamlaka. Basi falme zote za kishetani tunazishusha katika jina la Yesu Kristo, na tukishusha kila falme na mamlaka zinazojiinua juu ya elimu ya Kristo, na tukifanya kila falme na mamlaka zikapate kumtii Kristo. Dakika hii Bwana, kila mmoja ambaye ananiangalia, natangaza roho ya hekima, maarifa na ufahamu, Roho Mtakatifu ikapate kuwa juu ya kila mmoja, na akapate kusikiliza na kujifunza, na neno hili likapate kuwa mbegu ndani ya kila mmoja, liweze kuota na iweze kuwa faida, sababu ili neno ikapate kuwa uzima, na uzima ikapate kuwa nuru, na ile nuru iweze kung'aa kwenye giza, na wala giza lisiweze kukutawala katika maisha yako. Ninaomba haya yote na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Kwa hiyo tukiendelea na hili somo katika hii mistari, mara nyingi sana ukiangalia watu wengi tunajua vita vyetu katika sisi wa Kristo, hatujui kama vita vyetu tunapigana ni juu ya falme na mamlaka, sio katika maisha haya ya mwili ambayo unayaona, sababu sisi ni roho, tunayo nafsi na tunakaa ndani ya mwili. Sisi sio mwili, sisi ni roho, tunayo nafsi na tunakaa ndani ya mwili. Na ndio maana nikatolea mfano, hata ukiwa msibani utasikia baadhi ya MC anakuambia na mwili wa marehemu utafika labda hapa saa fulani. Kumbe kuna mmiliki wa ule mwili ambaye alikuwa anakaa ndani ya ule mwili, sasa hayupo. Kwa kumbe mtu halisi ni yule ambaye yuko, ambaye alikuwa ndani ya ule mwili. Kwa vita vyetu sisi hatupigani katika mwili. Vita vyetu sisi tunapigana katika ulimwengu wa roho. Sasa unaweza ukaniuliza ukajiuliza, vita hivi tunavipigana vipi? Vita hivi tunavipigana katika nafsi na roho yako, ikimaanisha ya kwamba shetani na malaika zake wanakuhangaisha wewe. Labda nikutolee mfano. Kuna mama mmoja mjamzito, siku mbili tatu tulikuwa tumeitwa kwenda kufanya maombi kwake, lakini huyu mama usiku anaona vitu vingi sana. Mara anakwambia anaona paka anamjia, mara anaona hiki, mara anaona hiki, na ni mama mjamzito ambaye ana miezi kama 7, alafu bado ana bleed maji, maji anakuwa anatoka mfululizo na damu vile vile. Lakini ni mateso ambayo anaona, mara anahamishwa, mara anasema usiku, mara vitu fulani vinamwijia. Haya ni mateso ambayo unaweza ukayapata kama hauna ufahamu, sababu mchawi, shetani na hizi nguvu zote za giza zinaweza zikakutesa kama hauna ufahamu. Kwa kama una ufahamu, hivi ni vitu ambavyo haviwezi kukusogelea, sababu tayari utakapojua ufahamu, utakapopata ufahamu, utajua jinsi ya kuweza kuomba na kupigana hivi vita katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili, ni katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana hapa anasema mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Biblia inaposema hatimaye, ikimaanisha kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya kama sisi wa Kristo. Tunaimba, tunafanya shughuli nyingi za kanisa, tunatumika katika shughuli nyingi za kanisa, tunaenda kanisani, tunahudhuria ibada, lakini yeye anasema hatimaye kwamba hivyo vyote fanya ndiyo vinatakiwa, lakini ambacho Mungu anakitaka kwako zaidi na zaidi, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa kikubwa ambacho Mungu anataka kwetu, tuwe hodari zaidi, tuweze kuwa, yani tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa ambacho anakitaka sisi ni kwamba tuwe hodari na katika uweza wa nguvu zake. Hapa ambacho anakitaka kwetu ni nguvu, ya kwamba kila Mkristo ambaye anajiita Mkristo, identity code yake, kitambulisho ni nguvu, sababu nguvu ndio pekee ambayo utaweza kumzuia au kuresisti yale mateso ya shetani, uonevu wa shetani, makandamizo ya shetani. Kwa chochote kile ambacho unaweza, yani wewe ambacho kinaweza kusaidia wewe kuzuia ni ile nguvu ya Kristo. Na nguvu ya Kristo huwezi ukaipata mpaka kwenye ufahamu na maombi. Sasa Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kumbe maangamizi kwetu tunayapata kwa kukosa maarifa. Tutaendelea, ngoja tupumzike.
I'm gonna work for the Lord. I'm gonna work for Him. I'm gonna work for the Lord. The rest of my life, I'm gonna work for the Lord. I'm gonna work for Him. I'm gonna work for the Lord. The rest of my life. Woo! Hallelujah! I'm gonna work for the Lord. I'm gonna work for Him. I'm gonna work for the Lord. The rest of my life, I'm gonna work for the Lord. I'm gonna work for Him. I'm gonna work for the Lord. The rest of my life. He is the strength of my life, the power behind me. I'm gonna work for the Lord. The rest of my life. Bwana ni nguvu yangu, afya ya moyo wangu. I'm gonna work for the Lord. The rest of my life. He raised it from zero to hero. Zero to hero. I'm gonna work for the Lord. The rest of my life, from shame to fame, from glory to glory. I'm gonna work for the Lord. I'm gonna Hey, I'm gonna work
I'm gonna work for the Lord. I'm gonna work for Him. I'm gonna work for the Lord.
Oh,
The rest of my life, I'm gonna work for the Lord.
Hallelujah.
I'm gonna work for Him.
I'm gonna sing for you.
I'm gonna work for the Lord.
Oh Lord.
The rest of my life, I'm gonna work for the Lord.
Hey, hey, I'm gonna praise your name.
I'm gonna work for Him.
I'm gonna sing for you.
I'm gonna work for the Lord.
Hallelujah.
The rest of my life, I'm gonna work for the Lord.
I'm gonna work for I'm gonna say yes to you.
I'm gonna work for Him. I'm gonna work for the Lord. The rest of my life.
I'm gonna worship him. I'm gonna praise his name. I'm gonna work for the Lord. The rest of my life, I'm gonna sing for him. The song of joy. I'm gonna work for the Lord. The rest of my life, I'm gonna dance, dance, dance. I'm gonna shout, shout, shout. I'm gonna praise his name. The rest of my life, nitasema ndio, ndio, ndio kwa Bwana. I'm gonna praise his name. The rest of my life.
I'm gonna work for the Lord. I'm gonna work for Him.
Tururu, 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 tururu.
I'm gonna work for the Lord. The rest of my life, I'm gonna work for the Lord.
Hallelujah, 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 hallelujah.
I'm gonna work for Him.
You are God, my Savior, my Lord, my helper.
I'm gonna work for the Lord. The rest of my life, I'm gonna work for the Lord.
Hallelujah.
I'm gonna work for Him.
I love, I praise, I need in my life.
I'm gonna work for the Lord.
Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah.
The rest of my life, I'm gonna work for the Lord. I'm gonna work for Him.
I love you, I love Lord, I love you, Master, I love you, I love you.
I'm gonna work for the Lord. The rest of my life.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaendelea katika Waefeso hii sura ya 6 mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Napenda ujifunze kitu kimoja.
ambacho ni cha muhimu sana. Kitu ambacho nataka ujifunze hapa, kwanza, kwa mujibu wa Waebrania, tunajua Biblia yetu imeandikwa, Agano la Kale ilianza kuandikwa kwa Kiebrania na Agano Jipya iliweza kuandikwa kwa Kigiriki na ikaandikwa tena ile ni Koine Greek, na vile vile ikaandikwa kwa lugha ya Aramaiki. Lakini kwa desturi za wana wa Israeli ya kwamba nikujue jina nitajua unatoka wapi, na ndio mpaka leo mtu akijua jina anajua Masawe, unajua Mchaga. Ukisema Ngosha unajua Msukuma. Kwa hiyo ndio maana hata Yesu aliweza kuyauliza yule mtu yale mapepo, nyie ni akina nani? Yakasema sisi ni legion, yani ni jeshi kuu, kwamba nataka nijue ni aina gani na nijue ninakuchapa vipi. Nina sababu gani nasema hivyo? Hivi ni kwa nini mstari wa 12 Biblia haikuandika ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme? Sababu tunajua ufalme ni mmoja tu wa shetani, na ndio ambao tunapigana nao. Ufalme ni huu mmoja wa shetani, ambao ndio sisi kwa kusudi la kuletwa hapa duniani ni kwa ajili ya kupingana na nini? Ufalme wa shetani. Sasa kwa nini akusema vita vyetu ni juu ya ufalme wa shetani? Lakini ameandika katika wingi, kasema ni juu ya falme na mamlaka, sababu umoja wa falme ni ufalme na wingi ni falme. Kwa nini Biblia imechambua katika wingi, inasema ni juu ya falme? Sababu gani? Ni lazima ujue adui wamekaa wapi, adui ni wangapi. Huwezi ukapigana vita kama hujui adui amekaa wapi. Kwa Biblia hapa Biblia inafichua zaidi, inaanza kuzitaja zile falme. Hakusema juu ya ufalme wa shetani, hapana. Yaani ameenda zaidi ya shetani kwamba kuna wafalme. Ndio maana akasema ni juu ya falme na mamlaka. Mara nyingi huwa tunajua tu mapepo na shetani, na ndio maana unakuta unakemea pepo hili, unakemea labda dhambi ya wizi, baada ya muda mchache inaibuka dhambi nyingine. Sababu gani? Hawa wafalme kazi yao ni kutuma mapepo. Ndio maana hapa ameweza kuchambua ni juu ya falme na mamlaka, alafu anasema juu ya wakuu wa giza hili na juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ameweka katika vifungu vitatu: juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo ndio maana unakuta saa nyingine unaweza ukawa unakemea kwenye familia yako pepo la aina fulani au tatizo la aina fulani, sababu pepo ambapo linamuingia mtu linaanza kutengeneza tabia. Manifestation au udhihirisho wa zile roho chafu ni tabia. Mwingine anakuwa na tabia ya umalaya, mwingine anakuwa na tabia ya ulafi, mwingine anakuwa na tabia ya wizi, mwingine anakuwa na tabia ya roho mbaya. Kwa hiyo ni udhihirisho wa ile roho ambayo imemkalia mtu mahala pale. Kwa hiyo hizi roho chafu zinapomkalia mtu, kujua kwamba ile roho chafu inafanya kazi juu ya yule mtu ni udhihirisho wa zile tabia. Kwa hiyo unakemea, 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 unakemea. Unaona huyu mtu mbona haachi tabia? Huyu mtu anaendelea tu, anaendelea tu. Kama ni tabia ya uzinzi, huyu mtu anaendelea nayo tu, anaendelea nayo. Unaweka mikono, unaomba, unaomba, au wewe mwenyewe unafunga na kuomba, unafunga na kuomba, hii tatizo linaendelea, linaendelea, linaendelea. Lakini ile hali inaisha, baada ya muda inarudi. Sababu hapo umefukuza wanajeshi tu. Hapa Mungu anatuambia kuna falme na kuna wakuu ambao ndio wanatuma hivyo vipepo vidogo vidogo vinavyokusumbua. Familia magonjwa hayaishi. Inatoka kwa huyu unaombea kwa, unaomba linahamia kwa mtoto. Toka kwa mtoto inahamia kwa baba. Sababu wewe unafukuza mapepo tu. Kuna falme na wakuu wa giza ambao ndio wanatuma nini? Haya mapepo, na yanaendelea kusumbua. Sasa hapa Mungu hapa anafichua zaidi ya kwamba kuna kuwafunga hawa wakuu, kuna kuwafunga hawa wafalme ambao na wenyewe wamewekwa na shetani. Kumbe kuna kumfunga shetani, kuna hizi falme na mamlaka, kuna wakuu wa giza, alafu ndio kuna mapepo.
Kwa hiyo ukiangalia wiki iliyopita tulijifunza kwenye kitabu cha Danieli sura ya 13 mstari wa sura ya 10 mstari wa 13, tukajifunza huyu mfalme wa kwanza ambaye anajiita mfalme wa Uajemi. Gabrieli anasema, malaika Gabrieli, tangu siku ile ulivyoomba maombi yako yalijibiwa, lakini mkuu wa Uajemi alinizuia kwa siku 21. Kwa hiyo maombi yalitakiwa apokee siku ile ile ya kwanza, lakini kutokana kwamba kuna mfalme ambaye alizuia haya maombi kwa siku 21 mpaka Mikaeli akaja akapigana, na baada ya kupigana naye ndiyo huyu malaika Gabrieli ndio akaweza kupeleka majibu ya Danieli baada ya kuchelewa kwa siku 21. Je, maombi yako yamechelewa kwa siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tulijifunza huyu mkuu wa Uajemi ambaye anakaa kwenye anga kuzuia chochote unachokiomba kutoka kwa Mungu. Biblia ina expose, ilimzuia Gabrieli, kwamba mfalme wa Uajemi alimzuia Gabrieli kwa siku 21. Mfalme wa Uajemi anakaa kwenye anga. Siku moja nilikuwa nasikia ushuhuda wa bwana mmoja ambaye alikuwa mganga wa kienyeji. Akaanza kusema ya kwamba wakati anafundishwa mambo yake ya uganga na mengine ya uchawi, akawa siku moja usiku wakaenda, na kwambia walienda angani mpaka ikawa giza, wanapaa kwenda angani sijui na ndege gani. Lakini baada ya kufika sehemu fulani wakaukuta mji. Ule mji alipomuuliza yule mzee akasema huu mji kazi yake ni kuzuia vitu vyote ambavyo Mungu anawabarikia wanadamu. Nikajifunza kwenye Danieli sura ya 10 mstari wa 13, malaika Gabrieli anaposema ya kwamba siku ile ulivyoomba ulijibiwa, lakini mkuu wa Uajemi alinizuia angani kwa siku 21. Nikaangalia nasema, Biblia imeshuhudia jambo kama hilo, kwamba kumbe kuna uwezo kwa umeshaomba vitu vingi na vimezuiwa na mfalme wa Uajemi, kama Biblia inavyosema, kama ilivyomzuia Gabrieli. Na nisema nitakuja nikufundishe kwamba malaika Agano la Kale ilikuwaje Danieli akashindwa kuamuru malaika, na Agano Jipya nitakufundisha inakuwaje sisi tunaweza kuamuru malaika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo tunaenda kujifunza mfalme mwingine tena ambaye anaitwa Monster. Ukiangalia kuna t-shirt nyingi siku hizi zimeandikwa Monster, Monster Energy, Monster nini. Ni vitu ambavyo unaviona katika ulimwengu wa mwili, lakini kumbe viko kwenye Biblia. Huyu tena ni mfalme mwingine ambaye yeye vile vile kama haujajituni vizuri na Kristo ana uwezo wa kukucontrol. Kama hujadumu kwenye maombi na ufahamu, basi unaweza ukajikuta unatembea kwenye mamlaka, sababu anasema vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka. Yaani vita vyetu ni juu ya wale wafalme ambao bado wana mamlaka na binadamu, kwa wale binadamu ambao bado hawajapata ufahamu wa kuweza kuwaresist au kuwapinga hawa watu. Huyu monster ana majina zaidi ya matatu kwenye Biblia. Ana jina la monster, ana jina la Lewiathani. Sehemu nyingine tena inamtambua kama nyangumi. Sehemu nyingine inamtambua kama dragon. Tutaenda kwenye kitabu cha Mark, hapo unaweza kusema hivi huyu anaongea kweli, vimo kwenye Biblia? Hebu fungua kitabu cha Zaburi 74 sura ya 74 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Huyu monster yeye ndio maana anasema vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Sasa haya majeshi yakikuvamia huwezi kujua, ila tabia ambayo itaanza kuishi kwako ndio unajua tayari umevamiwa na haya majeshi. Kwa nini nakufundisha ili ujue jinsi ya kuyafunga. Na ndio maana kama siku ile baada ya kujifunza huyu mkuu wa Uajemi tulimfunga tukamchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kwamba tukaamuru aachie baraka zetu zote ambazo ameweza kuzizuia, kila aina ya baraka kama vile alivyokuwa amezuia za Danieli. Na leo tunajifunza huyu monster au Lewiathani au nyangumi au dragon ambaye yeye ana majeshi yake vile vile. Ndio maana akasema juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya.
Majeshi hayaji bila kutumwa, ndugu yangu. Majeshi yanatumwa na wakuu wa giza na hawa wafalme, na ndio hapa kuna majeshi. Huyu monster yeye anadili, yani yeye na vitu vile vya mahaba, pepo mahaba, Jezebeli, tamaa ya mwili, uchafu, yani ngono chafu, uasherati, uzinzi, ushoga, yani homosexuality, usagaji, lesbianism, roho za kifamilia, ushawishi wa mahaba, seducing spirit, na ulevi na vitu vingine vyote. Huyu monster akiweza akimtawala mtu, huyu mtu anaanza kuwa na moja ya hizi tabia. Kama unapoona pepo mahaba, ile ni spiritual husband. Kuna pepo mahaba wa kike, pepo mahaba wa kiume. Mtu akwambia nasikia mgongo, nasikia sijui ndoto mbaya, hamu ya tendo la ndoa na mke wangu haipo, hamu ya tendo la ndoa na mume wangu haipo. Ni hili pepo mahaba ambayo inafika kipindi mpaka sometime linakuzuia, unamchukia mume wako, unamchukia mke wako, au unakuwa hauna hamu ya tendo la ndoa, senjenze ikaharibu mpaka uzazi, huzai, watoto wanaharibika. Huyu ni monster ambaye huyu vile vile anashikilia zile roho za kifamilia tunaita strong man. Unaweza kusikia yani hii tabia ya uhuni ni kama baba yake, kama babu yake. Ndio strong man ambaye yeye ni jeshi ambalo linatoka kwa huyu nani? Huyu ambaye anaitwa monster au Leviathan au dragon. Hili ni joka ambalo nakwambia lina vichwa zaidi ya 6. Sasa ni lazima ujue ili uweze kufunga hizi roho na itaacha kukutesa. Kuna ngono chafu, kuna uasherati, kuna uzinzi, kuna ushoga. Hizi ni roho, sio tabia. Mtu anambia ana tabia ya ushoga. Sasa hii roho inapokushika ina expose kwako kama tabia, wakati roho imekuvaa. Ni kama roho ya Mungu. Roho Mtakatifu anapokujaa, basi unakuwa na tabia ya utu wema, tabia ya upole, unaona, ya tabia ya furaha, tabia ya upendo. Basi na monster anapokucontrol na kuanza kutuma, ndio anaanza kusikia unakuwa na tabia ya usagaji, unakuwa na tabia ya ushoga, unakuwa na tabia ya uzinzi. Unasema ana pepo la uzinzi. Pepo ni majeshi yametumwa na nani? Yametumwa na falme. Tutaendelea katika jina la Yesu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ni lazima uweze kujua ni adui gani anayekutesa na ujue ni jinsi gani ya kumfunga. Naweza nikatolea mfano. Labda unaweza ukawa huwezi kujifahamu vizuri kama wewe ni mwana wa Mungu, lakini ukijifahamu vizuri, siku moja tulikuwa tunakemea pepo kwa dada mmoja. Lakini wakati tunakemea pepo, tukaenda kwa ufahamu huu kwamba ninakujia, ninakukemea, mimi ni mwana wa Mungu. Pepo likasema, hayo maarifa hayo hatuyataki. Kwa sababu gani? Siri ni ufahamu. Ni lazima uweze kujua kitu gani kinachokufunga. Umekuwa ukifunga na kuomba, umekuwa ukifanya hivi, umezunguka kwa wachungaji kuombewa, kufanya nini? Tatizo ni nini? Tatizo ni ufahamu. Unatakiwa upate ufahamu ili tabia zinazokutesa ujue ni nani anayezituma na jinsi gani ya kuweza kufunga kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine ili ile tabia isiendelee katika maisha yako. Zaburi 74 mstari wa 13 mpaka wa 14 nitasoma habari ya huyu mfalme ambaye amewekwa kwa ajili ya roho za uzinzi tu na kuzishika familia za watu. Anaitwa Monster, Leviathan, Dragon. Ana vichwa zaidi ya kimoja. Ni joka lina vichwa zaidi ya kimoja. Sasa hata unavyoomba ni lazima useme, Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika roho ya uzinzi au roho ya uasherati, na kufunga ewe monster, na kufunga ewe Leviathan, na kata vichwa vyako katika jina la Yesu Kristo juu ya maisha yangu au juu ya mtoto wangu au juu ya mtu fulani. Lazima ujue ni silaha gani unaitumia, na hizi roho zitakuachia.
Sasa tumekuwa na kawaida ya kukemea mapepo tu. Mapepo ni wanajeshi, wanatumwa na makamanda, wanatumwa na wafalme. Ni kama nikutolee mfano, kama nchi ya Tanzania labda inataka kuingia vitani, ni mpaka rais asaini aruhusu majeshi yaweze kwenda. Ndivyo hivyo hivyo mapepo yanayokusumbua, ambapo ndio tabia chafu chafu juu ya maisha yako, hayo mapepo yametumwa na nani? Na wafalme ambao na wenyewe waliwekwa pale na shetani. Sasa ukisoma Zaburi 74 mstari wa 13 na 14 inasema hivi: wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani. Hakusema kichwa, amesema vichwa vya Lewiathani. Anaendelea tena anasema ya kwamba awe chakula cha watu wa jangwani. Na huku juu kabisa anasema wewe, mstari wa 13, wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya nyangumi. Vichwa, sio kichwa, vichwa. Ndio maana akasema ni joka lenye vichwa zaidi ya kimoja. Kwenye Biblia ukisoma huku muda ni mdogo, lina vichwa zaidi ya 7. Na hivi ndivyo viumbe ambavyo kwenye unyakuzi siku ya mwisho vitapewa mwili, vitadhihirika katika damu na nyama. Biblia inaelezea katika kitabu cha Ufunuo hivi vyote ambavyo sasa hivi havionekani, bali vinakuwa vinafanya kazi kwa binadamu kwa njia ya ujanja, kuweza kuchukua akili za watu nje ya ufahamu. Lakini kwenye kitabu cha Ufunuo watadhihirika. Ndio anasema nikaona joka linatoka majini lenye vichwa fulani fulani. Ndizo hizo roho ambazo zifanyazo kazi mpaka sasa. Sasa hapa anakwambia umeipasua bahari. Mstari sasa umevivunja vichwa vya nyangumi juu ya maji. Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani awe chakula cha watu wa jangwani. Haya, mstari wa kwanza katika kitabu hiko cha Isaya sura ya 27. Ngoja nikusomee hivi vitu ambavyo tunaviongea viko humu humu ndani ya Biblia. Inasema hivi, Isaya 27, Isaya 27 mstari wa kwanza. Tunataka tumsome tumuone kwenye Biblia Mungu anamfichua huyu mfalme ili tuweze kumchapa vizuri. Mungu anamfichua. Ukiangalia kwenye Isaya 27 mstari wa kwanza anasema, katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa. Kumbe tunajua silaha ya kuitumia ni upanga. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, utamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi. Unaona? Na huku tumeona na vichwa zaidi ya kimoja. Na hapa huku kwanza tumeona ni joka lenye vichwa. Na hapa inaelezea kabisa, inasema utamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, Lewiathani nyoka yule wa kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Makao yake ni baharini. Okay, andiko ambalo linaenda kufichua kabisa kila kitu ni Isaya 51 mstari wa 9b. Isaya 51 mstari wa 9 inasema hivi: amka, amka, jivike nguvu, e mkono wa Bwana, amka katika siku ile ya kale, kwa vizazi vya zamani. Mstari wa 10 inasema, si wewe uliomkatakata Rahabu, uliyemchoma yule joka. Kwa nini anasema sio wewe uliomkata Rahabu na uliyemchoma yule joka? Kaunganisha vitu viwili, Rahabu na yule joka. Si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchoma yule joka? Si wewe uliyekausha bahari na maji ya vilindi vikuu, uliyevifanya vilindi vya maji ili wapite watu waliokombolewa? Kwa nini amesema kumkatakata Rahabu? Rahabu kwenye Biblia ni yule ambaye alikuwa anamuita malaya au prostitute, ambaye wale wapelelezi waliotumwa na Joshua walienda kwenye mji wa Yeriko, kwenye ukuta wa Yeriko, wakafikia kwa Rahabu. Labda nikwambie habari fupi kuhusu Rahabu. Rahabu alikuwa ni kama vile ana dangulo, Yaani yeye kazi yake ilikuwa unafikia kwake, unampa hela, unalala pale kwake, unafanya naye mapenzi, alafu kutokana na muda wako wa hela ukiisha unaondoka. Kwa hiyo wale wapelelezi walivyotumwa na Joshua, kulikuwa hamna sehemu nyingine ya kufikia, wakafikia kwenye chumba cha Rahabu. Kwa hiyo Rahabu alikuwa ni prostitute, yani ni malaya aliyekuwa anajiuza. Kwa hiyo sasa Biblia hapa inaposema si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchoma yule joka, aongelei Rahabu kukatwa kichwa, anaongelea ile roho ya yule joka iliyokuwa kwa Rahabu mpaka Rahabu akazua tabia ya umalaya. Wana wa Israeli walienda kufikia kwa Rahabu, mwanamke ambaye alikuwa anajiuza na alikuwa anajiuzia nyumbani kwake kwenye chumba chake. Kwa hiyo pale ndio kulikuwa na usalama zaidi kwamba sehemu nyingine watatujua sisi ni kabila tofauti. Kwa hiyo walienda kama vile wanaenda kumnunua Rahabu. Kwa hiyo walilala pale kwa Rahabu, wale wapelelezi waliotumwa na nani? Na Joshua. Rahabu, Biblia ina expose kama ni ile roho ya umalaya ambayo ilikuwa ikifanya kazi kwa Rahabu, lakini ilikuwa imetumwa na nani? Na huyu joka. Na ndio maana hapa ameviweka pamoja, anasema hivi, si wewe uliomkatakata Rahabu? Anaongelea roho nyuma ya Rahabu, roho nyuma ya umalaya, roho nyuma ya uasherati, roho nyuma ya uzinzi, ushoga, kila kitu ni Rahabu. Anaipa jina kama ya Rahabu. Ndio maana akasema uliyemchoma yule joka. Kwa ili joka linakuwa expose kubeba roho zote ambazo unaziona zinaendelea, roho hizi ambazo nimezitaja hapa. Sasa hizi roho kwetu sisi inakuwa ni tabia. Yani kwako ikiendelea, kama ndugu mtazamaji, wewe labda unateswa na moja ya hizi roho, ujue kuna tabia. Yani kuna tabia katika hizi ambazo mimi nimezifundisha. Basi kwa binadamu inakuwa tabia, lakini nyuma ya tabia ni roho, na nyuma ile roho ndo wale maroho, ndio majeshi ya pepo wabaya ambayo yametumwa na falme yenye mamlaka. Kwa kuna mamlaka ambayo inakutiisha wewe utembee katika tamaa ya mwili. Kuna mamlaka ambayo inakutiisha wewe utembee kwenye ngono chafu. Unakuta mtu wewe kazi yako ni kuangalia tu pornographs kwenye simu. Yaani simu yako inafanya kazi ya kuangalia porno na mambo yote ya uzinzi, picha za ngono zaidi ya mawasiliano. Ujue kuna falme yenye mamlaka inayokutiisha uweze kuperuzi kwenye simu yako. Ujue au mtu unakuta na hizi tabia za usagaji. Yaani unashangaa kwamba kwenye ukoo wenu hamna, lakini ni wewe inaendelea. Mzazi anashangaa, bwana mimi nashindwa kuelewa, hivi huyu kaitoa wapi? Ujue kuna falme yenye mamlaka inayokutiisha na imetuma wanajeshi ambao ni mapepo, na yale wanajeshi kwako yana expose kama tabia. Huwezi ukampiga adui kama hujajua yuko wapi. Na ndio maana leo siri za Kristo zinakufundisha. Tutaendelea.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ninapenda kuendelea na kuendelea kukufundisha ya kwamba katika huu mstari wa Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sikia nikwambie ndugu yangu, Ukristo ni swala moja tu, kuwa hodari katika uwezo wa nguvu zake. Na pasipokuwa hodari na katika uwezo wa nguvu zake, hizi roho zitaendelea kukutesa. Hizi roho zitaendelea kuitesa familia yako. Na ndio maana unakuta mtu anafunga na kuomba, analia mpaka yuko kanisani, anaweza akawa anaimba kwaya, saa nyingine anahubiri, lakini hizi roho bado zinamtesa, bado zinamfuata. Swala sio kukemea pepo. Swala umejua anayemtuma ni nani?
Umejua anatoka kwenye ufalme gani? Unakuta imekuwa ni tabia, umeshindwa kuacha, unakemea wanajeshi. Hivi kwa mfano, tutolee mfano labda kama Marekani inapigana labda na Iraki au inapigana wapi, wanajeshi wa Marekani wakiisha, kinachofanya ni nini kule Iraki? Si wanaongeza wanajeshi wengine? Ndicho kinachofanyika. Unakemea mapepo yanaisha, anajua amekemea pepo hili, wanatuma lingine, wanatuma lingine, wanatuma lingine. Na ndio maana hapa Biblia inasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kuna falme na mamlaka. Hakusema ufalme. Ufalme ni mmoja wa shetani. Yeye amekaa tu, alishatuma falme nyingine, ameweka falme nyingine. Kama Mungu alivyoweka mfalme Yesu, akatuweka sisi wanadamu ambao ndio wana wa Mungu, alafu akaweka Mikaeli, akaweka sijui Gabrieli, maserafi, sijui wazee 24, na shetani na yeye akaweka vile vile. Sasa hizi falme ndizo zinazokutesa. Haya mapepo kwanza funga wale ambao wamefanyaje, wametuma. Kwa hiyo sasa unakuta hizi roho zinapokuja kutokea kwenye maisha yako inakuwa ni tabia, na hizi tabia ni udhihirisho kwamba zile roho zimetumwa, na kama roho zimetumwa basi ujue ya kwamba ni yule mfalme tayari ana mamlaka juu yako. Kwa utakapoona ya kwamba roho ya Jezebel, labda nielezee hii roho ya Jezebel ni aina gani. Roho ya Jezebel ni roho, ukiangalia kwenye Biblia kama yule Elia alivyomkimbia Jezebel. Jezebel alikuwa ni mwanamke ambaye kazi yake ni kumwangusha mtu kutoka kwenye kazi au kwenye kitu anachokifanya. Kwa mfano, roho ya Jezebel inaweza kuwa kwa secretary. Bosi mpya amekuja, basi unakutani kila bosi mpya akija lazima atembee naye. Lakini sehemu nyingine hana tabia ya uhuni. Lakini yeye ni mabosi tu. Bosi wote akija. Lakini atakapotembea naye itasababisha kwamba huyo bosi atapoteza mahusiano na mke wake nyumbani au na watoto nyumbani. Hii ni roho ya Jezebel. Au hii roho ya Jezebel inaweza ikafanya kazi tena hata kwenye kanisa la Bwana. Unakuta ni wewe kazi yako ni kutembea tu na watumishi wa Mungu. Ili watumishi wa Mungu pale, yani wewe hujui, ila kuna falme na mamlaka imekutuma ili yule mtumishi wa Mungu asimame. Na isimame tu, na hii haisimami kwa muumini tu, hata kwa watumishi wa Mungu. Unakuta mtu anakuja kwako anahitaji maombi, anahitaji msaada. Baada ya kumuombea akabarikiwa, akafunguliwa, basi unakuta mtumishi wa Mungu anatembea na yule mtu. Kwa wewe unamkinga, si unanena Mungu. Hii ni roho ya Jezebel. Roho ya Jezebel yenyewe ni katika mambo ya uasherati tu na ngono. Na hapo unakuta kuna tamaa ya mwili. Yaani wewe unaweza ukawa wala hauna boyfriend au labda hauna mwanaume au mwanamke, lakini una ile lust, ile uchafu ule. Yaani wewe ile roho ya lust imeweza kukutawala mara kwa mara. Ndio maana nikasema wewe, yani mawazo yako unawaza ngono, kila kitu kimekuzunguka ni uchafu, ni uchafu. Lazima ujue kuna roho ambayo ndio majeshi yanadhihirisha tabia kwako, na ni falme ambayo ina mamlaka juu yako. Sasa ni jinsi gani, jinsi ya kujitoa kwenye hii mamlaka? Sasa naweza kanaongea si nje tu, hata ndani ya kanisa. Ukristo sio kukusanyika pamoja ndani ya kanisa. Ukristo ni mmoja mmoja kupata ufahamu na kujitoa kwenye minyororo ya shetani. Hii roho inaweza kufanya kazi hata ndani ya kanisa kwa wale ambao hawajapata ufahamu, kwa wale ambao hawajania roho zao na nafsi zao kumwishia Kristo. Na ndio maana ukiangalia hapa anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Ni mmoja mmoja. Ukristo sio grupu, ni mmoja mmoja. Ndio maana kanisani mmoja anaweza kuwa mzinzi, mwingine mtakatifu, mwingine mwizi, mwingine hivi. Swala sio grupu. Swala sio kuja kanisani tu. Swala je, ulivyokuja kanisani unatendea kazi? Wewe ni mtendeaji kazi wa lile neno? Sasa ndio maana nasema fanya vyote, lakini Biblia inasema finally. Yaani hivyo vingine I don't care. What I care kwamba uwe hodari katika uweza na nguvu za Kristo. Kwamba kitambulisho chako wewe Mkristo ni kuwa hodari katika uweza na nguvu zake.
Na ndio maana huku mbele anasema ukishafanya yote kusimama, huwezi ukasimama kama hujavipigana hivi vita. Huwezi ukasimama kwenye Ukristo kama hujapigana hivi vita. Ukristo sio kula na kunywa. Biblia inasema the kingdom of God is not the matter of drink and eating. Yaani ili huu mdomo katika haya maisha sio kula tu na kunywa. Huu mdomo ni kwa ajili ya kukomandi, kwa ajili ya kuamuru, kushusha falme na mamlaka ili zikuachie, zisikutese wewe, zisitese familia yako, zisitese biashara yako, zisitese mke wako, mme wako, watoto wako. Ndiyo faida ya kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunapoendelea hapa, naomba tuombe kwa ajili ya hiki kitu. Unaweza kuwa umenisikiliza vizuri, lakini Mungu anaweza akatenda kama tu utaamini. Nje ya imani haiwezi kufanyika. Unaweza kuwa umekaa ofisini, umekaa nyumbani, hebu amini pamoja na mimi. Amini juu ya maisha yako, juu ya tabia inayokusumbua, juu ya watoto wako, juu ya mke wako, juu ya mme wako, juu ya jamii inayokusumbua. Tutaomba pamoja. Sema, Baba Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu, iwe kimoyomoyo, iwe kwa sauti, vyovyote. Naomba unisamehe dhambi zangu, unirehemu, unifute kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Kama una uwezo wa kupaza sauti, paza sauti. Uniandike kwenye kitabu cha uzima, nifute kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima. Unirehemu, unisamehe dhambi zangu. Nahitaji kutembea kwenye nguvu na mamlaka ya ufalme wa Kristo na sio ufalme wa kishetani. Acha nikuombee. Baba Mungu, ninasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana ya kwamba umenifanya kuwa mwana wa Mungu, umenifanya kuwa moto ulao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja kila roho ya monster, Leviathan, dragon, katika jina la Yesu Kristo. Ninakata vichwa vya monster juu ya dada huyu, juu ya baba huyu, juu ya mtoto huyu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakata vichwa vyake na kukausha bahari, ninakausha bahari yake katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila roho ambayo huyu monster ameweza kuzipanda juu ya dada huyu, juu ya kaka huyu na juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Kila majeshi ya pepo wabaya, mahaba, Jezebel, tamaa ya mwili, roho za ngono chafu, uasherati, uzinzi, ushoga, usagaji, roho za kifamilia, strong man, spiritual husband, spiritual wife, roho za kifamilia hizi, ushawishi wa kimahaba, yani seducing spirit, roho za ulevi, katika jina la Yesu Kristo tunavunja hizi roho, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo, tunazing'oa juu ya watu hao, tunazikataa juu ya watu hao, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, tunachoma hizi tabia kuanzia leo, tunazikimbiza toka katika maisha ya kaka huyu, toka katika maisha ya dada huyu, toka katika maisha ya familia hii, katika jina la Yesu Kristo. Umenifanya kuwa mwana wa Mungu. Ninaamuru kila tabia za kishetani zinazotumwa na monster na haya mapepo kuwavagaa watu na kuweza kuwa na tabia chafu, kuanzia leo tunatiisha huo ufalme katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uzima, tunatangaza falme ya Kristo, ufalme wa Kristo na damu yake ikapate kukufunika na kukuongoza katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema ni asante, sababu kwa malaika zako, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utaendelea kuwashikilia watu hawa na kuwaongoza katika kweli yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Amen. Kama utahitaji ushauri wa kiroho au maombi zaidi, namba ya simu inapita hapo chini. Unaweza ukanipigia simu na tunakukaribisha kwenye huduma ya maombi ya mchana kila siku ya Jumatatu saa 7 mpaka saa 8:30 na Alhamisi saa 7 mpaka saa 8:30. Karibu sana. Na kama utapenda kusapoti kipindi hiki kiendelee au kiendelee kwenye redio nyingine, hapa tupo, tutaendelea kuwepo, lakini tunataka tusambae Tanzania nzima. Sapoti Na Mungu atakubariki. Kama una moyo huo, ninaomba Mungu akubariki. Mungu abariki biashara yako, abariki kazi yako, abariki kipato chako, akufunike na akulipue kwa baraka za hali ya juu. Kwa moyo huo huo, Mungu akubariki ili uweze kusapoti huduma hii na tuweze kuwafundisha watu siri za Kristo, na ili watu waweze kuwa mashujaa, waweze kuwa majitu katika Kristo. Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena katika kipindi hiki cha Siri za Kristo. Amen.